Kurudi, yu karibu sana kurudi. Mafundisho yote yanayofanywa, yanayofundishwa, awe ni mchungaji, awe ni huyo mtu anayeitwa kungwi, kama ni mafundisho yanayowatoa watu wa Mungu kutii, kufanya sawasawa na maagizo ya Mungu. Kumbuka Mungu anasema sisi alitupa upendeleo, alitutofautisha na wanyama, alitupa utashi kuliko wanyama. Manake matendo yetu hayapaswi yafanane na ya mnyama. Amen. Amen, Jose. Wakati mwingine haya inawezekana hakuna mchungaji anayeweza kukufundisha, anayeweza kukuelekeza, kwa sababu sasa hivi imeonekana kama imekuwa ni aibu kuzungumza. Lakini wakati huo huo anayetufanya tuone aibu kufundisha si Mungu, bali ni shetani, ili kuona kanisa linaharibika, linakuwa chafu na hatimaye linachana na Mungu. Amen. Amen. Amen, Jose. Amen, Jose. Na kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 7 hadi mstari wa 8. Mtu yeyote yule ambaye atafanya hivyo, moto wa jehanamu inamsubiri. Jehanamu ya moto inamsubiri. Siyo ya maneno yangu mimi. Mimi sitaki kuwa mbwa aliyebubu. Amen, Jose. Sitaki kuwa mbwa anayeota tu ndoto na kupenda usingizi. Yuda sura ile ya kwanza. Yuda sura ile ya kwanza. Yuda sura ile ya kwanza mstari wa 7 hadi mstari wa 8. Naomba moja, tutaenda kwa haraka haraka hapa. Tusome, tutakuwa tunasoma wawili hapo. Patie nani hapo? Patie mic. Fanya haraka. Yuda sura ile ya kwanza. Yuda sura ile ya kwanza. Ukipata hapo tusomee kwa haraka haraka. Ndio.
Tazama, yu haja na mawingu, na kila jicho litamwona.
Yesu anarudi si muda mrefu, wana wa Mungu. Amen. Endelea.
Na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakaye kuja, Mwenyezi. Amen.
Anakuja Yesu. Kanisa tunapaswa kuwa macho sana. Amen. Amen. Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Tusome hapo kwa haraka haraka. Warumi sura ya 12 mstari wa pili, mstari wa kwanza mpaka wa pili. Sasa haya maroho ndio maana wakati mwingine yatawajia watu usiku kwenye ndoto, nikasema yatawatia uchafu mwili wao. Ndio.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Amen.
Amen. Wala tusifuatishe namna ya dunia hii. Tuitoe miili yetu kwa ajili ya ibada ya Mungu. Amen. Maana kama vile ambavyo Mungu alikuwa amekusudia Miili yetu ifanye kazi, viungo vyetu vifanye kazi. Mapenzi ya Mungu, anasema mjue mapenzi ya Mungu ni nini. Amen. Kila kiungo Mungu amekiumba, ametupa kwa ajili ya kufanya kazi iliyokuwa imekusudiwa. Amen. Amen. Sasa roho za uchafu zinazomwagwa ndani ya kanisa, zinazomwagwa katika dunia yote namna hiyo, kwa kutumiwa na sisi na wachungaji, mawakala wa shetani, ni kuhakikisha tunakwenda tofauti na ule mpango wa Mungu aliyoweka kwetu, aliyotuagiza tufanye. Amen. Amen. Sasa roho chafu na sasa hivi zina nguvu sana. Zina nguvu sana. Mtu anapowaeleza na kuwafanya wakae watu katika njia iliyo sahihi, atakuwa ni adui yao, atakuwa ni mbaya wao. Hata kwenye mitandao tu bili neno kama hili, nakwambia usituingilie. Usituingilie. Ni kweli nisiwaingilie, lakini nitawaingilia kwa sababu nimeagizwa niwaingilie, niwaambie ni ukweli. Swala la kukubali au kukataa ni juu yako wewe. Lakini mimi kama mchungaji, kama mlinzi niliyowekwa kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa ajili ya mataifa mbalimbali, kwa ajili ya kanisa, ni lazima nipige kelele. Amen. Lazima nionye, lazima nifundishe, lazima nielekeze kwamba hizi ni nyakati za mwisho, na nyakati za mwisho zinaambatana na haya na haya na haya. Na ndio maana maandiko yanasema kama siku hizo zisingelifupishwa, mtakatifu hata mmoja asingeweza kusalimika. Lakini hizi ni dalili zinazotuonyesha tupo nyakati za mwisho. Tupo nyakati za mwisho sana. Kwa hiyo mafundisho yanayozagaza hivi ndani ya kanisa, ndani ya mitandao, kuna wahubiri wanafundisha, wanasema mwanamke ni lazima uwe kama kahaba kwa mume wako, uwe kama kahaba. Na ni watu ambao wanasikilizwa na watu wengi, ni watu ambao wanafuata, na kwa sababu roho za uchafu ndio zina nguvu dunia hii. Napata followers wengi, napata wachangiaji wengi, watu wanaomfuatilia na wanaomkubali. Uwe kama kahaba. Unaelewa maana ya kuwa kahaba? Manake ufanye vitu vya kikahaba, vitu vya kikahaba, vitu vya kikahaba, staili za kikahaba zinajulikana. Angalia Warumi sura ya kwanza. Ni hatari sana, ni hatari sana, ni hatari sana. Warumi moja mstari wa 24 mpaka mstari wa 26. Warumi 1:24 mpaka mstari wa 28. Samahani. Unaweza kutusomea hapo?
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao,
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha kwa ajili ya tamaa ya mioyo yao, mioyo yao ndio
waufuate uchafu,
waufuate uchafu. Sio Mungu aliyeruhusu, sio Mungu anayefundisha. Kwa ajili ya tamaa ya mioyo yao, ya akili zao, akawaacha kwa sababu hawaambiliki, hawafundishiki, hawashauriki. Kwa nini hawashauriki? Kwa nini hawafundishiki? Ni kwa sababu DNA zao sio za Mungu tena, haziwezi kumtii Mungu tena, haziwezi kufuata neno la Mungu tena. DNA zao ni za uasi ndani yao. Endelea kusoma.
hata wakavunjiana heshima miili yao.
Hata wakavunjiana Heshima miili yao. Ndio ukahaba, matendo ya ukahaba, matendo ya ukahaba. Kwa hiyo ukisikia mhubiri anakuambia mwanamke au mwanaume, mbele ya mume wako unatakiwa kuwa kahaba, anazungumzia hivyo vitu: kuvunjiana heshima, kuvunjiana heshima, kutwezeana utu. Unatolewa kuwa mwanadamu wa kawaida, unakuwa kama mnyama. Wakavunjiana heshima, wakavunjiana heshima. Ndio maana leo kuna vituko na uchafu wa kila namna. Anasema wakaufuata uchafu wao. Ndio kusoma.
Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo.
Wakabadili kweli ya Mungu, maelekezo ya Mungu kuwa nini? Kuwa ni ushamba. Huu ni ushamba. Huu hivi ni ushamba. Ukisasa ndio huu. Ukisasa leo, kisasa leo, acha nikwambie. Amen. Ukisasa wanawake wengi leo, ukisasa wa ndoa ya tendo la ndoa wa wanaume wengi leo ni kuvunjiana heshima. Mungu alipokupa kiungo cha mdomo anabadilisha na kufanya kinywa kuwa sehemu ya kufanyia tendo la ndoa. Kinywa huko ni kuvunjiana heshima, ni kuvunjiana heshima, ni uasi mkubwa mbele za Mungu. Ukiona mchungaji yeyote na kutia moyo hivyo, anafundisha na anakazana na mishipa yake imekaza na kukazia kwamba uwe kahaba kwa mume wako kwa matendo kama haya, huyo ni ajenti wa shetani wa siku za mwisho, ambao ni roho zilizoachiliwa kwa ajili ya kupoteza watu wengi. Fanyika.